E bana, goma la Sensema lake Vanny Boy pamoja na Harmonize ninavyokuambia kwamba tayari limeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1 katika akaunti yao ya YouTube, ambapo Harmonize pamoja na Rayvanny makubaliano yao yalikuwa ni kuweza kuipachika katika channel ya Rayvanny Vanny Boy, na sasa hivi ninavyokuambia kwamba tayari imeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja, yani kwamba tangu ambapo Harmonize pamoja na Rayvanny walitoa hiyo ngoma, basi tayari imeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1 na kuweza kuweka historia katika maisha ya muziki ya Rayvanny pamoja na Harmonize kuweza kufikisha milioni 1 kwa muda mchache zaidi. Sasa hili goma bwana, kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi lina trend kinoma zaidi. Ukienda katika digital platform zote, goma liko on trending, Audiomack, Boomplay na baadhi ya digital platform ambazo wewe unaweza ukaitafuta hii ngoma na ukaona kabisa. Lakini katika upande wa Google search, ukienda pale ukisearch most trending utaiona kabisa Sensema ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize inashika nafasi ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho kilichopelekea hii ngoma kuweza kuhit in the way ambavyo hawa watu wawili watu walitamani sana kuwaona wakifanya kazi pamoja, kwa sababu wote hawa wameweza kutoka katika record label moja na ni familia moja, kama Harmonize, I mean, kama Rayvanny alivyosema kwamba Harmonize ni familia yake, wametoka sehemu moja. Kwa hiyo watu walitamani sana kuona hawa watu wawili wakifanya kazi pamoja. Takriban miaka 4 iliyopita walikuwa wakifanya kazi pamoja, lakini baadaye kila mtu akawa yuko separate na kazi zake. Harmonize akiondoka na kuanzisha record label yake, then Vanny Boy akabaki pale Wasafi, lakini mwisho wa siku na yeye akatoka akaanzisha record label yake ambayo ni Next Level Music. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kilichosababisha hii ngoma kuweza kuenda ni the way ambavyo hawa watu walivyokuwa wakisubiriwa kwa hamu ngoma yao. Tulikuwa tunasikia bwana wana ngoma na ngoma, mwisho wa siku tumeona kabisa kweli goma limeweza kutoka na tumeona mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Sensema moja kati ya ngoma ambayo imekuja kupokelewa kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo watu walitarajia, lakini mi napenda sana hili goma, napenda kulisikiza sana kwa sababu lina traditional, yaani kuna mambo ya kimila mila fulani hivi unanielewa, masuala ya waha, nini amini kwa masuala ya kina Mwaisa, watu wa Mbeya, Wanyakyusa, lakini pia Kimakonde, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda sana ni the way ambavyo Estukiza alitumia ubunifu. Nimekuwa nikisema sana kwamba Estukiza ametumia ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenileta hii leo niweze kuzungumza na yeye ni kwamba Sensema yake Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize imeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja. What is the history? Ni kwamba historia imeweza kuandikwa na historia imeweza kuwekwa tena katika maisha ya Harmonize pamoja na Rayvanny wakiwa pamoja. Yes. Mimi naitwa African Voice na hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Sina ziada, cha msingi nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, cha comment. Ukifanya hivyo basi utakomentisha zaidi na zaidi. I'm signing out. Bye bye.